Unapozungumzia vipaji vya muziki kwa sasa hapa Tanzania, kumekuwa na wasanii wengi ambao kila siku wamekuwa wakiibuka, lakini tukija kwenye upande wa wasanii chipukizi wenye umri mdogo hapa Tanzania, kwa sasa tunamshuhudia msanii Founder TZ ambaye amekuja vizuri sana. Lakini katika rika lake hilo hilo kuna dogo anaitwa Samson maarufu kama Sam One. Ni moja kati ya wasanii wadogo ambao wanafanya vizuri sana. Sasa dogo huyu anatambulika kama msanii wa hip hop hapa nchini Tanzania na ameteka zaidi soko lake kupitia mtandao wa TikTok, lakini vile vile hata Instagram. Lakini vile vile hata ngoma zake ambazo amekuwa akiziachia zimekuwa zikipata wasaa wa kufanya vizuri kutokana na fanbase yake kuweza kukua siku hadi siku kwa msanii huyu ambaye anatokea pande za Kilombero mkoani Morogoro. Na amekuwa akizungumza sana katika interview zake kwamba amekuwa akimkubali sana Stamina kutokana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha kwenye mziki wa hip hop hapa Tanzania. Ni kama vile ni shabiki kindakindaki wa star ambaye ni Stamina Shorwebwenzi. Sasa dogo huyu bwana kwa sasa yuko kidato cha kwanza na ana umri wa miaka 14 pekee. Ngoja kwanza mtazamaji nikuachie kipande kidogo uweze kumtazama dogo huyu kipaji chake cha kuimba, kisha tuendelee.
Blaza K ubarikiwe, umeandika nipo vizuri, mimi ni yule lapa toka John Pombe Magufuli, kwenye maiki kali ndo nachana mistari la blaza, sikuoni kwenye kamera, naona kama viko mbali.
Umemtazama hapo sasa, wacha nikwambie kwa nini dogo huyu Sam One njia yake ya kufanya vizuri imesafishwa sana na anazidi kufanya vizuri. Kwanza kabisa, management yake inayomsimamia inajitahidi sana kumfanyia promo kwenye media mbalimbali, lakini vile vile kwa ajili ya interview mbalimbali ambazo amekuwa akizipata zimekuwa zikimboost na zikimsaidia kuweza kufahamika kwa watu. So licha tu ya kipaji, lakini muda mwingine promotion ni kitu ambacho kinamata sana kwenye masuala ya muziki kokote duniani. Lakini vile vile kutokana na umri wake na kipaji chake alichonacho, msanii Stamina mnamo Oktoba 21 alitangaza kumsaidia dogo Sam One, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Stamina Shorwebwenzi mwenyewe aliweza kuandika ujumbe wa kumsaidia rasmi dogo huyu. Sasa hapa wacha nikunukulie ujumbe huu uliandikwa mnamo Oktoba 21 ambao Stamina aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Stamina aliandika hivi: mimi ni nani nisitimize ndoto zako mdogo wangu? Kilio chako kimesikika, jambo limenifikia na nimekubali uwezo wako. Oya, wamemchokoza Bea, tuondoke naye huyu dogo kwenye familia yetu ya Paradise Music. Na hivi anatokea Morogoro ndiyo kabisa, na ngoma yako ya kwanza utanishirikisha mimi na nitakuombea kwa Belle 9 akumalizie chorus. Huu ni ujumbe ambao Stamina aliweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambao ulikuwa ni ujumbe wa kuweza kumsaidia dogo huyu Sam One ambaye kwa sasa nyota yake inaonekana ikifanya poa sana na watu wengi wameshampokea mjini na anafanya vizuri sana sana Sam One. Sasa mtazamaji, kitu kingine cha bahati kabisa kwa dogo huyu ni pale kwenye usiku wa kusherehekea miaka 25 ya Clouds Media alipoweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria, sio tu kuhudhuria, na aliweza kuperform na kufanya show kubwa sana ambayo iliibua hisia kubwa na kuweza kutunzwa pesa nyingi sana katika sherehe ile pale. Lakini kitu cha pekee kabisa aliweza kukutana na watu mashuhuri akiwemo moja ya mtangazaji bora kabisa hapa nchini Tanzania ambaye ni Millard Ayo, na kukutana naye na kuweza kuzungumza naye mawili matatu, akapewa ushauri mkubwa sana kwa sababu Millard ni mtu ambaye kwenye industry hii ya muziki anaujua vyema kabisa na ni mtangazaji bora na ni maarufu kweli kweli kwa hapa Tanzania. Sasa mtazamaji, hapa ni uhondo juu ya uhondo na kuachia video ya Millard Ayo alipokuwa na Sam One, kwa sababu Millard Ayo ni mtu fulani hivi wa utani utani na nini, akaweza kumfunga kiatu dogo huyu, akaweza kumfunga kamba za kiatu. Hebu itazame video hii ya Sam One alipokutana na Millard Ayo kisha tuweze kuendelea.
Yeah, ni Blue Boy Millard Ayo, niko na dogo Sam One, mkali wa hizi kazi. Naomba nimfunge kamba za viatu. Pamoja sana. Au sio? Mapambano yaendelee. Kazi mpaka mwisho. Au sio? Pamoja sana.
Hiyo ni video ambayo siku hiyo alipopata nafasi ya kuweza kukutana na Millard Ayo katika maadhimisho ya miaka 25 ya Clouds Media. Haikuishia hapo, lakini siku hiyo hiyo dogo huyu Sam One akapata nafasi ya kuweza kukutana na Juma Nature, Moja kati ya marapa bora kabisa ambao wamefanya vizuri hapa Tanzania kwa miaka mingi kwenye mziki wa hip hop, na Juma Nature aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye machache, na ilikuwa ni siku nzuri kwake kwa milango kuweza kufunguka, kwa sababu Juma Nature ni mtu ambaye anaijua game hii vizuri na anaifahamu vyema kabisa, kama video hiyo unapoweza kumuona hapo akiwa anazungumza na Juma Nature. Sasa pia nakuachia ka video kidogo uweze kuona jinsi gani siku hiyo alipoweza kukutana na Juma Nature na wakaweza kupiga picha kwa pamoja. Umeweza kutazama hapo jinsi gani ambapo waliweza kukutana na Juma Nature na wakaweza kuzungumza mawili matatu. Ni njia ambazo zinazidi kufunguka kwa dogo huyu kupitia kazi zake. Sasa wiki iliyopita vile vile dogo huyu alipopata nafasi ya kuweza kuimba na Stamina katika stage moja katika moja ya show ambazo zimefanyika pande za Dar es Salaam, na siku hiyo Stamina aliweza kusema kwamba wachanane yeye na dogo huyo mistari miwili miwili tu kwenye kupokezana huku na kule kwenye kuchana. Dogo huyo aliweza kuua sana na imeonekana kabisa kwamba Stamina na mchango mkubwa sana kwa Sam One. Ilikuwa ni jambo la kupendeza kwa sababu sio tu kuwa na mchango mkubwa kwenye kuperform naye, lakini vile vile Stamina alishawahi kwenda naye hadi kwenye moja ya chombo cha habari hapa Tanzania kuweza kuzungumza, lakini vile vile kuweza kueneza au kutangaza nia yake ya kutaka kumsaidia dogo huyu kindakindaki kabisa, ambaye amekuwa akisema kwamba Stamina ni role model wake, lakini ni mtu ambaye anamvutia na hata rapa zao, rapping zao zinafanana na msanii Stamina. Sasa hivi sasa ameweza kuachia EP yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la The New King of Hip Hop, kwamba mfalme mpya kwenye muziki wa hip hop hapa Tanzania, The New King, kwa sababu ni msanii mpya, kwa hiyo ameita EP yake ya The New King. EP hii bwana imesheheni mastaa tofauti tofauti, na EP hii ina ngoma 6 tu, na hapa nakupitisha mastaa ambao wamehusika kwenye ngoma hii. Kuna Lody Music. Lody Music amehusika kwenye EP ya Sam One ambayo inaitwa The New King of Hip Hop. Lody Music amembless dogo huyu, ngoma hiyo inaitwa My Life. Lakini mwingine ni Nacha huyu Nyasubi ndani ya Mbanyo ambaye naye amehusika kwenye EP hii hapa. Ngoma hii inaitwa Hawatuwezi aliyoimba na Nacha. Lakini Mtafya vile vile Mbeya Boy, huyu mtu wa karibu kabisa wa Neo Mitego, ngoma yao inaitwa Tunawakalisha. Lakini vile vile tunamwona Bando na 16 wameweza kumbless dogo huyu kwenye ngoma zake katika EP yake, lakini ngoma yao inaitwa Muda, ngoma kali sana. Na kuna mtu anaitwa Dizzy na kuna mtu anaitwa Jubilee, wote hawa wamehusika kwenye EP ya Sam One. Sasa hapo ni kwa kifupi zaidi jinsi gani historia ya dogo huyu na maisha yake kwa ujumla mpaka sasa hivi, kazi zake zinazidi kufahamika zaidi na kipaji chake kinazidi kukua zaidi, kama madogo wengine akina Founder ambao nao walianzia chini from the scratch, sasa hivi wameshainuka na wanazidi kusaidiwa na kupewa support. Madogo kama hawa mtaani wako wengi na so far wakipewa support huwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo tu la msingi la kuweza kuwasapoti na kuweza kuwasimamia vizuri kabisa. Wakipata management wanaweza, na wakishauriwa vizuri kabisa wanaweza wakafika mahala pazuri. Basi nikusii usiache kusubscribe channel yetu mtazamaji, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.